Familia moja katika mtaa wa Kasarani hapa Nairobi inatafuta majibu kufuatia kifo cha jamaa yao siku ya Ijumaa. Familia ya marehemu Michael Habel Onyancha inataka polisi kuhakikisha uchunguzi kubaini kilichopelekea kifo cha jamaa huyo aliyeanguka kutoka ghorofa ya tatu kwenye nyumba ya rafiki yake.
Hii ndiyo mara ya mwisho ya Michael kuonekana akiwa hai. Mwendo wa saa 5 usiku wa Ijumaa, marehemu alisemekana kuwa kwenye nyumba ya mwanamke mmoja baada ya kujivinjari kwenye kilabu moja Kasarani. Wawili hao wanapanda ngazi hizi hadi ghorofa ya tatu alikoishi rafikiye Michael. Kanda hii inamwonyesha mwenda zake akionekana kulemewa kutembea na mwanamke huyu anamwacha kwa muda mfupi kabla ya kurejea. Kwenye ghorofa ya tatu wanaonekana wakifungua mlango na kuingia ndani, na hii ndiyo mara ya mwisho ya Michael kuonekana akiwa hai.
Door, and I heard some noise coming from upstairs. Some voices speak, but I really couldn't make out what was being said. Then I saw hands. I called the caretaker really fast. We saw legs, and then the caretaker tried to grab, but he was gone.
Jirani huyu akitusimulia yaliyojiri wakati wa tukio.
I saw this lady who lives upstairs. She said that she told the guy to leave his house, but he jumped. And then we went downstairs. We looked at him. He was still breathing. He was wheezing. The caretaker got his car and he was rushed to hospital.
Hata hivyo, maswali zaidi yanaibuka kuhusu utepetevu wa maafisa usalama kwenye uchunguzi huo. Kanda hii ya CCTV ikionyesha wakati Michael alipoanguka kutoka ghorofa ya tatu na mwili wake ukigonga sakafu. Kwa familia ya marehemu, polisi wanajikokota kwa swala hili.
The morning of Saturday, that is date 16th, I just received a phone call from my brother telling me that my brother has been missing. What I know is that my brother was taken by police from the crime of scene to mortuary, to the hospital, to St. Francis Hospital, where he was pronounced dead on arrival.
Yesterday at around 10 a.m. From a colleague, and I was told that Mike has passed on. I went direct to Kasarani police station. Then I was told where the body was found. I and my friend found him there with the family members. So basically, for now, we are waiting just the investigation, yeah, from the police, and our appeal and hope as friends and family is that justice will prevail.
What we are appealing as a family, friends and relatives is justice for Mike, especially for the kid that has been left and the wife Emma. We want really justice to prevail. We want speedy investigations, and we want to know the truth. What killed Mike? Because this wasn't a very normal death. So it's really shocked us as friends, and we're ready to pursue justice to the highest level possible.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye mochari ya hospitali ya St Francis Kasarani, huku akitarajiwa kufanyiwa upasuaji wa maiti siku ya Jumatatu. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.